Mfano mimi nimetuma hela kwako Steven, nimekosea.
Naam.
Yaani nilikuwa nataka ni lengo la kukutumia wewe, lakini nikajikuta nimeshamtumia mtu mwingine.
Mm.
Nimekosea aidha namba moja tu, kwa hiyo hela mimi haijakufikia wewe moja kwa moja, imeenda kufikia kwa mtu mwingine. Sasa mteja akishapata taharuki kama hiyo, anaona solution iliyopo pale ni kwenda moja kwa moja hadi wapi? Dukani.
Mm.
Sasa hivi baada ya dakika moja tu mteja muda wote, yani Watanzania sasa hivi muda wote watu wanatembea na simu zao mkononi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo akishasikia tu message, akaangalia muamala shilingi ngapi, 300,000.
Mm.
Steve, hata kama ni wewe na Yesu, yani ni wachache sana kwenye 10% basi ni mmoja tu ambaye anaweza akauvumilia.
Ambaye ndo mimi sasa. Tuko wawili Tanzania, mimi na mwenzangu mmoja kwa Dar es Salaam.
Kabisa, ambaye anaweza akavumilia asiutoe hapo hapo muamala.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mtu akishaona ule muamala tu anaenda naye kwa wakala, anafanyaje?
Auto.
Anatoa. Akishatoa afu ukaja ofisini kwetu turudishe, inakuwa hatuna cha kurudisha kwa sababu ule muamala ambao tunatakiwa turudishe, yule ambao umekosea ameshafanyaje?
Mm. Moto.
Ameshautoa. Kwa hiyo ile kutoka mtu nakuta mpaka achukue pikipiki aje atufate kule ofisini tulipo, tayari anakuwa ameshapoteza muda. Wakati ni kitu ambacho angeweza kujihudumia yeye mwenyewe and then process nyingine zikafanyaje?
Zikafuata.
Zikafuata.
Mm.
Kwa hiyo mteja akishakosea muamala kama hivyo, anatakiwa aingie kwenye menyu yake hapo hapo akiwa kwa wakala wake mkuu, au kama ni yeye mwenyewe alikuwa anaituma hela hapo kwenye simu yake mwenyewe, anarudisha ule muamala anauzoea yeye mwenyewe. Atapiga nyota 150 nyota 01 reli, and then ataenda sehemu imeandikwa jihudumie.
Mm.
Ngoja tuende kwa vitendo hapa.
Okay.
Atapiga nyota 150 nyota 01 reli, ataenda namba 6 imeandikwa jihudumie.
Mm.
Akienda pale jihudumie, ataenda namba 1 imeandikwa kabisa rudisha muamala. Utabonyeza namba 1. Mimi kwa sababu sasa hivi sijafanya muamala, watu wameniambia kabisa sina muamala, na utafanyaje? Na utaka kuzuia. Lakini kwa wewe ambao unakuwa umefanya muda ule ule umekosea, hapo hapo watakuonyesha kama umefanya miamala mingapi, 4 kwa siku kwa muda huo huo, watakuonyesha unataka kurudisha muamala gani na kiasi gani.
Uh-huh.
Huo wanakuonyesha kabisa kama ni 300,000, kama ni 50,000. Kwa hiyo wewe mwenyewe utachagua ni muamala upi ambao ulifanyaje umeukosea. Ule ule muamala utaubonyeza hapo hapo, wanakutumia message umefanikiwa kufanyaje kuzuia muamala wako. Kwa hiyo ukishafikia hatua hiyo, hapo sasa unaweza ukaja wapi? Ofisini. Kwa sababu ule muamala yule unakuwa bado hujarudi kwenye akaunti yako.
Mm. Mm.
Ulichokifanya wewe hapo ni kufanyaje? Ni kuzuia yule mtu asiweze kufanyaje? Kutoa. Hapo umeelewa Steve?
Ndio. Hapo nimekupata, usifike kwangu, umewahi.
Ehe. Ehe.
Safi.
Kwa hiyo yule mtu atabaki tu, anaweza akawa anauona tu, lakini aweza akafanyaje?
Mm.
Akautoa. Unakuwa upo safe.
Ni mtu anapokuwa ametuma fedha anaweza kuirudisha mwenyewe, jambo zuri sana ambalo linasababisha pengine hata kama umetokea umekosea kutuma fedha, unaweza kuifanya fedha yako kuwa salama kwa kuizuia kutolewa na mtu mwingine. Kinachonipa shida, kwa mfano, mtu akituma fedha kwako na ukawa umempa huduma, anaweza akasema bwana amekosea, akataka kurudisha ule muamala. Na mimi kama ambaye alikuwa ameshanitumia fedha, siko sehemu karibu na duka ama sehemu ya kuweza kudhibiti, nafanyaje ili kusudi yule mtu asije akarudisha ile fedha ili hali tumeshafanya biashara?
Hapo
Maanake zamani mlikuwa mnampigia simu upande wa pili kumuuliza, bwana, kuna mtu amepiga simu anasema amekosea kutuma fedha, anataka kurudisha fedha. Kunakuwa kama kuna kamjadala, na ikiwezekana mnawaweka kwenye conference kuwauliza kama kulikuwa na biashara yoyote ama ni vipi.
kwa upande wa mfano ninaweza nikachukua kwa upande wa mawakala. Ndio huwa tuna direct tunapewa, kwa sababu unakuta ndio kesi mara nyingi zinakuja.
Ndio. Ndio.
Watu wanasema nimekosea muamala, nimeutuma kwa wakala mwingine nimekosea.
Mm. Mm.
Ili ule muamala, kitu cha kwanza ambacho tunakifanya tu ni kuiweka ile hela safe. Yaani wewe mwenyewe upokei na yule aweza akaitoa.
Mm.
Kwa hiyo inabaki iko pending hapo.
Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho tunakifuata pale sasa, umekosea kwa wakala. Sisi tunachokifuata tunachukua namba ya wakala. Sasa namba ya wakala kuipata direct inakuwa ni ngumu, kwa sababu mimi nikimpigia wakala tumeshaitoa kwa ajili ya kuwalinda mawakala, kwa sababu ni utapeli mwingi ulikuwa umetokea, mtu yote kumruhusu kupiga kwenye namba ile ya wakala.
Mm.
Mm.
Ambaye anatakiwa kumpigia wakala ni wakala wake mkuu na ile namba ya customer service
Mm.
Sawa.
namba 100.
No, yeah.
Mm.
Kwa hiyo mimi ukija pale ofisini kumpigia kwa kutumia namba yangu ile ya ofisi, maana mimi namba yangu ya ofisi sio namba 100.
Mm.
Ili niweze kuipata siwezi nikampigia direct na mimi ikafanyaje ikapita kwenye namba yake ya wakala. Ambacho watu tunakifanya tunachukua NIDA yake.
Mm.
Namba yake ya NIDA, tuna search namba nyingine ambazo ameshasajili za Yas.
Mm.
Tukishazipata tunaanza kupiga namba moja moja. Anaweza akawa amemsajilia mtu mwingine. Kama ameweza kumsajilia mtu mwingine, inabidi yule mtu mwingine tumuulize mpaka tutakapompata nani yule wakala mwenyewe kabisa. Tukishampata wakala tunamuuliza, kuna maswali tunamuuliza ili aconfirm sasa. Je, kweli umepokea huo muamala? Akionekana kama anabishabisha sijapokea ule muamala, sisi hatuwezi tukaenda direct. Sasa wengine wao wanakataa kwamba nimepokea, wengine wanakataa mimi sijapokea, mwingine anasema mimi sipo ofisini, kuna mtu mpaka niulize. Kwa hiyo ni mlolongo. Kwa hata na yule mteja mwingine inabidi awe mvumilivu, kwa sababu hiyo ni kesi ya hela. Na sisi tunakuwa tujapata ule ushahidi kabisa, kwa sababu tunaweza tukatoa ile hela bado yule wakala akalalamika kwamba mimi hela sijafanyaje, kwa nini nimechukua hela yangu na mimi sija confirm kama ile hela imefanyaje kweli mmenitumia. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunamwambiaga yule mteja awe mvumilivu. Hela aweza akatoa kama imekosoa, hatuwezi tukaitoa kwa sababu tumeshaizuia. Kwa hiyo awe na amani, lakini mpaka yule tuconfirm kabisa kwamba kweli nimekosea, turudishe. Akianza kuleta ule ubishi, sasa hapo kesi tunahamishia polisi. Polisi ili waendelee. Kwa sababu ikishaonekana kweli muamala alipokea, miza anaweza akamlipa fidia sasa kulingana na kesi polisi watakavyoiona, kwa sababu alikuwa anakataa hela hajapokea, na polisi wamefuatilia kweli hela imefanyaje, imeonekana ipo kwake. Mizi na ule usumbufu mtu mwingine wanampigaga penalty kabisa. Anabidi alipe ule usumbufu, kwa nini wamemsumbua. Unakuta mtu mwingine alikuwa anatakiwa awe nayo kabisa na shida nayo, anamtumia mtu anataka aipate kwa wakati huo huo. Ile usumbufu mliomfanyia lazima yule mtu aifanyeje, awajibike na ile kosa alio muda wake aliyomharibia.
Okay.
Hiyo, lakini sana sana kwenye upande wa kawaida au watu wa kawaida hizo issue nyingi hatujazipata, lakini yenyewe ikitokea lazima tumtafute tumpate. Tukirie kweli wewe ulipokea hela, na tukishaona kwamba ule muamala aliuziwa, kwa sababu sisi kuingia kwenye system huku tutaangalia ule muamala umezuiliwa kweli, ule muamala umerudishwa. Yani sisi tukiingiza tu namba ile iliyofanya na nili marudisho ya hela, lazima tuone.
Kwa nini fedha isionekane kama kwenye taratibu nyingine za kibenki kwamba fedha ikishakuwa kwenye akaunti ya mtu, hiyo ni mali ya mtu ambaye anamiliki benki, anamiliki ile akaunti.
Account.
Kwa maana kwamba habari ya kusema kwamba sasa inarudishwa iondokane na iondolewe ili kusudi iweke usalama.
Sasa ukiondoa yule aliyekosea utakuwa umemweka hatiani.
Kosa ni lake ni langu.
Hapo mimi mfano nilikuwa nakutumia wewe, nikakosea namba moja, kwa sababu watu sasa hivi mtu huenda namba yake zimeshafutika, mwingine wala wanaotumia zile simu vidogo. Akishakosea namba ile inaenda kwenye akaunti ya mtu mwingine. Ukisema tuizuie sasa kwamba ile ya kuzuia muamala isinanimizi, unakuwa umemfaidisha yule uliyemtumia kimakosa.
Nakuelewa.
Na ndio maana tuliweka ile kuzuia. Mtu tukishazuia sio kwamba yule mtu anakuwa anaipata on spot pale pale.
Sawa.
Akitaka kuipata on spot sasa ndo aje afike ofisini, lakini ile ya kupata yani pale pale ni kama umetumia mtandao Yas kwenda Yas. Ila kama ni mtandao Yas kwenda mtandao X, hapo mpaka tutume ma email wa kule wa approve nini, ndio hela itarudishwa kwenye akaunti yako.
Okay.
Ila sana yule mpaka anayehusika kurudisha muamala ule, mfano mimi nilikuwa nakutumia wewe kwenye, unatoa kwenye mtandao wangu wa Yas na kutumia wewe kwenye mtandao wa Yas. Mpaka na ule muamala kuja kurudishwa lazima kwanza tumconfirm na yule mtu ambaye ulikuwa unafanyaje unamtumia amekosea. Akishakubali sasa nimetuma muamala nimekosea kweli, nimeona kuna muamala umefanyaje umeingia, amekosea, hapo ndo kwa sababu tunaweza tukaurudisha, ndio mnaweza mkaurudisha. Akisha give away kwa turudishe ule muamala tunafanyaje, ndio tunarudisha, ndio unaupata on spot sasa.
Okay.
Ila kama ni mtandao X hapo lazima tutume email makao makuu waweze kufanyaje, kuchapa kufanyaje, na wenyewe wana system zao kule wanazofanya mpaka kuja kurudisha. Ila mpaka mimi wanaona mimi ni customer service nimeshatuma, wanakuwa na uhakika huyu mtu kafanyaje, kakosea kweli. Sawa. Kwa hiyo ile ya kuzuia kwamba tuiondoe, kwamba ule kuzuia muamala kuiondoa, hiyo inakuwa tumeunyima haki upande mmoja. Kwa yule mtu hasa aliyekuwa anakosea nanili namba, msije kwa anataka kumtumia mtu mwingine, anamtumia mtu mwingine, afu ukasema tuiondoe, tutamnyima haki yake huyo.
Okay.
Utaenda menyu ya nyota 150 nyota 01 leli, utaenda kawaida tena namba 6 jihudumie. Ukishabonyeza pale namba 6 jihudumie, utaenda namba 4. Imeandikwa kabisa namba ya siri. Pale namba 4 sasa ndo kuna option mbili. Kuna kubadili namba ya siri, kuna kuweka upya namba ya siri. Hapa kuna watu wawili. Badili namba ya siri, huyu ni mtu anayejua namba yake ya siri kabisa, lakini nimegundua mwenzangu kaifahamu namba yangu ya siri. Hiyo ni tatizo.
Sawa, kwa sababu unaweza ukaweka hela muda wote mtu akaifanyaje? Akaitoa, kwa sababu tayari namba yako ya siri anaifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaja hapa namba 1, wakakwambia ukabonyeza namba 1 kubadili namba ya siri. Pale ukinena watakwambia weka namba yako ya siri ya zamani ambayo unaifahamu sasa. Hapa tunamzungumzia yule mtu anayeifahamu namba yake ya siri. Ataweka namba yake ya siri ya zamani alikuwa anaitumia. Akishaweka atamwambia weka upya namba ya siri. Sasa hapo inabidi utengeneze namba ya siri nyingine mpya.
Mpya.
Ehe, huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili sasa, yule aliyesahau namba ya siri kabisa. Yaani huyo haifahamu, haikumbuki kabisa namba yake ya siri. Yeye ataenda namba 2 kuweka upya namba ya siri. Pale ataenda ataanza kufuata masharti yale aliyomwambia, anamwambia weka namba 1. Kuna maswali wanaleta pale, weka namba 1 mpaka atafikia kwenye hatua ya kuweka namba yake ya NIDA. Akishaweka namba yake ya NIDA, hapo ndo atamletea maswali. Maswali wanakuja tofauti. Wanaweza kukwambia weka na mwaka wako wa kuzaliwa, tarehe, mwaka na mwezi wa kuzaliwa, weka wilaya uliozaliwa, weka mkoa ulikozaliwa, maswali mengine kata uliozaliwa. Yaani yale maswali yote ambayo yanapia kwenye NIDA yako uliyoyasajili yote wanakuwekea hapa. Sasa hapa ndo swali na mtihani unaokuja hapa. Ukiandika taarifa tofauti na ambazo zinatambulika NIDA, automatic inakataa. Atakwambia majibu uliweka sio sahihi.
Mfumo unagoma.
Mfumo unagoma. Ila ukiweka majibu ambayo yako sahihi, wanakuambia tayari namba, wanakupa message kwamba tayari namba yako ya siri imefanyaje? Umebadilisha nanili system yako ya namba ya siri umebadilisha. Subiri baada ya masaa 2. Huwa ni masaa 2 hadi 6. Huwa yazidi hapo. Kwa hiyo atakuletea message kwamba weka upya namba yako ya siri. Hapo ndio utaweka namba ya siri mpya sasa. Ila hii hatua utaifikia kama kweli umejaza taarifa ambazo ziko sahihi zinazofanana na za nini? Na za NIDA.